Kubwa. Leo tunayo furaha mbele ya mwenyekiti wetu huyu, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama mkoa, tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kuja kuongea na wanalushoto. Haijawahi kutokea ndugu yangu hii kwa mkutano wa hadhara kama huu tena wakata. Nikushukuru sana, sisi hatuna cha kukulipa ila Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anajua cha kulipa. Waarabu wanasema au dini inasema hiba linas matuhibu nafsika. Wengine wanasema man la yashukuru nasa la yashkurullah. Usiposhukuru watu basi hata Mwenyezi Mungu utamshukuru. Tunakushukuru sana mwenyekiti wetu. Lakini vile vile tupelekee salamu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya nchi hii. Amefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa mwenyekiti, kazi alizofanya rais ndani ya kata hii tukizitaja tunaweza kukesha hapa. Ni kazi kubwa sana. Labda tu niende moja kwa moja kwa sababu mwenyekiti wa kata ameshataja kwamba tuna zaidi ya bilioni 11 na point. Mheshimiwa mwenyekiti, kuna mama mmoja wa ACT alikuja hapa, aliongea sana kwamba Chama cha Mapinduzi hakina kilichokifanya, na akasema wabunge wao wanaangalia matumbo yao. Mheshimiwa mwenyekiti, yule mama baada ya kumchunguza, kumbe hata choo hana. Sasa nataka apelekewe salamu kwamba ndani ya kata tu ya Lushoto Mheshimiwa Rais ametuletea pesa bilioni 1 milioni 400 kwa ajili ya shule ya sekondari Shambalai. Tumeletewa bilioni 1 milioni zaidi ya 400 katika jengo la mama na mtoto na kukarabati eneo lote lile la hospitalini. Barabara zetu za Lushoto hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, zimekula a lot of money, mabilioni ya fedha. Leo hii tunavyoongelea Lushoto, Lushoto ni ya kizungu sasa. Kuna zege Mheshimiwa Mwenyekiti limejengwa, limemwagwa hapo kwenda njia ya Kwembago, kwa maana imeunganisha Lushoto mjini na Kwembago, haijawahi kutokea, yani kama Ulaya. Barabara za lami hapa mjini zimezunguka kila kona, na sasa hivi watu wa TARURA wanamalizia barabara hiyo hapo ya sokoni na ile pale kanisani kupita YPM pale wanamalizia. Hiyo yote ni kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Bado isitoshe, tukienda kwenye umeme ndani ya kata ya Lushoto, vijiji vyote, viseme vitongoji vyote vina umeme, bado vile mitaa midogo midogo tu tunaenda kumalizia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi aliyofanya rais sio kazi ya kitoto. Tunakushukuru sana leo kuja kusikiliza maneno haya ili uyapinge na wawaambie wale ambao wamekuja kutukana ndugu zetu hapa Lushoto wajue kabisa kwamba kazi imefanyika. Mabilioni ya fedha yameingia ndani ya Lushoto. Tukija kwenye swala la umeme, Mheshimiwa Mwenyekiti, karibia vitongoji vyote vya Lushoto hapa vina umeme. Lushoto ile ya 2010 na sio ya sasa hivi. Lushoto sasa hivi ni mjini kama Ulaya, na sasa hivi tumeanza kuwekewa mataa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tukienda kwenye mambo ya afya, hali kadhalika mambo yako vizuri kweli kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukienda kwenye mambo ya elimu, mambo yako vizuri kweli kweli. Tukienda kwenye mambo ya barabara, sasa hivi tunaongeza barabara za wao wananchi wenyewe wanabuni barabara zao. Sasa hivi tuna barabara moja wanaita Jogoi Kasiga. Barabara ile Mheshimiwa Mwenyekiti imeanza kuchimbwa na nguvu za wananchi wenyewe. Na mimi mbunge wao niliwapa kama pesa kama milioni nani pesa ya mfuko wa jimbo kama milioni 5. Sasa hivi barabara ile imefika kama kilomita 3.5 hivi. Sasa hivi amechimba kilomita kama 1.5. Bado kama kilomita 2.5. Nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mwenyekiti barabara ile inakuwa ni ya kimkakati na watalii wetu wakitoka Arusha, wakitoka Dar es Salaam hawana haja kuzungukia Mombo kupandisha huku, basi niombe barabara ile Mheshimiwa Mwenyekiti leo nao ichukue angalau, pamoja kwamba tumeisemea sana, lakini Waswahili wanasema mtoto ambaye ana mama yake mara nyingi huwa anakula mara mbili. Nikuombe barabara ile kwa sababu ni nguvu za wananchi, basi utushike mkono kidogo, angalau barabara ile ifunguke ili wananchi wa Lushoto waweze kula matunda ya Chama cha Mapinduzi. Lakini isitoshe, Mheshimiwa Mwenyekiti, yapo mambo mengi sana ambayo yamefanyika ndani.